Msanii mkali kabisa wa filamu Bongo Mayasa Mrisho amesema kuwa uongozi wa Bongo Movie hauwezi kutetereka licha aliyekuwa mwenyekiti wao Steve Nyerere kuachia ngazi hivi karibuni kwa madai ya kukimbia majungu kutoka wenzake. Mayasa ama Maya kwa jina maarufu amesema kuwa Bongo Movie ina uongozi wa muda ambao unasimamiwa na kamati ya uchaguzi ambayo yeye yupo ndani yake huku akifanya kazi ya kusimamisha uongozi mwingine rasmi. Mayasa amesema kuwa kwa sasa wanajipanga kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza hapo awali kabla ya kusimama tena, huku akimwagia sifa Steve Nyerere kwa yale mema aliyotenda wakati wake.
Bongo Movie ina uongozi ambao upo kwa muda ambao unasimamiwa na wa kamati ya uchaguzi ambao ni pamoja mimi na Jim Mafufu, na kwamba Bongo Movie eti haina swala zima la upendano, haina swala zima la ukweli sio kweli. Bongo Movie inapendana na uongozi muda sio mrefu utakuwa umekamilika. Mimi nikiwa mmoja wapo wa kamati kuu ya uongozi. Naweza nikasema kwamba ni masuala tu ya kawaida ya kibinadamu ambayo yanaweza katokea sehemu yote ile ya uongozi. Ila Steve kama Steve ana mambo yake ambayo mazuri sana ameyafanya. Ila kwa sababu sisi binadamu ni wepesi kuangalia mambo ambayo ni yametendeka mabovu tu. Lakini kiukweli kwamba uongozi wa mwanzoni naweza kusema ulikuwa ni mzuri, na katika uongozi ambao utakuja sasa hivi utaangalia zaidi mapungufu yaliyotokea mwanzoni na kuyarekebisha.
What you talking about now? I just wanna get my drinks up. Probably take another round. Got my 1, 2, now my threes up.
Rapa wa kike Ecstatic kutoka nchini Kenya ya michano yake na au flow yake inafanisha kama MC Lyte wa Marekani vile. Okay, ametangaza rasmi timu mpya itakayokuwa inasimamia kazi zake za muziki itwayo Broadview Corporation, ambapo ameamua kuachana na Rockstar 4000 walikuwa wanamfanyia kazi hiyo. Ecstatic amesema kuwa uamuzi wao umaanishi kuwa amepoteza mkataba wake mkubwa na kampuni ya kimataifa kutoka Afrika Kusini ambayo inaendesha kazi zake katika wigo wa kimataifa. Kwa mujibu wa maelezo aliyotoa kupitia ukurasa wake wa Facebook hivi karibuni, Ecstatic amesema kuwa anautambua mchango wa Rockstar katika kile wanachomfanyia, ila kwa sasa anaona ni wakati mwafaka kuendelea na mambo mengine. That's my girl Ecstatic, keep it real baby. Mashindano makubwa kabisa ya kudance ya Dance Miami mwaka 2014 yatarajia kuleta ladha yake siku ya kesho baada ya kila kitu kukaa katika mstari tayari kwa mpambano mkali wa makundi matano kuwania taji kubwa la ukali wa Dance Afrika Mashariki kwa mwaka huu. Mbali na mchuano mkali kutoka kwa makundi haya matano, fainali za mashindano haya ambazo zitafanyika katika ukumbi wa Don Bosco Oyster Bay zikiambatana na burudani kali ya muziki kutoka kwa wasanii wanaofanya vizuri kwa sasa katika tasnia ya muziki. Katika swala zima la zawadi kwa washindi, ili kuongeza motisha juu ya shilingi milioni 5, kundi litakaloshinda litapatiwa simu kutoka Vodacom pamoja na muda maongezi kwa kila dansa, na mbali na zawadi kutoka Grand Malt, mshindi pia atakabidhiwa kombe. Kesho ndio kesho na Don Bosco Oyster Bay patachimbika swali lenye kilo zisizohesabika likibaki kuwa ni kundi gani itakayochomoka na ushindi kati ya The WT, Wakali Sisi, Best Boys, Wazawa Crew na The Winners Crew. Tukutane hapo kesho Don Bosco Oyster Bay, patachimbika ile mbaya milioni 5 kama nawaona vile.
Yo, niko simple kama Shaolin Moka. Bench umuoni Messi, hii ni Shaolin Soccer. Yo, yo, Stereo hapa. Keep on watching E-Newz, Hala 5.
Yeah, unaangalia East Africa Television. It's me, Dominic Nyalifa, rocking you every day, Monday to Sunday. Okay, katika Hala 5 yetu ni siku ya Friday. It's Friday, people. Time to get crazy, having some fun. Kurabata mpaka kukuone wivu. Okay, katika Hala 5 kuna Sweet Princess amependeza kabisa. Nakupa kiss kwanza, au sio la Friday. Anasema, hi Uncle Dominic. Anasema, I'm fine baby. Anasema, it's me Grace Alfred from Mbeya City. Hello to Mama Grace, King Kibode, Given, and I love so much E-Newz. Okay, and E-Newz loves you so much. Wasalimie wote na wazazi, au sio? You look good baby. Princess wetu. Kuna baby drama ndani ya full pink, pendesha. Jamani, mtoto kapendeza. Na wewe kiss tena. Anasema natoka Uzuri Rombo. Natuma hala 5 kwa wote wanaonijua hala. Anasema hala, have a nice day baby. Kuna mabro hapo na show love na E-Newz. Thank you my brother. Anasema Bad Classic nikiwa na majamaa zangu Johnson na Dickson Gwala kwa Vincent 5, Nehema Mbise, Yuda Joshua pamoja na wanachuo wote ndani ya Veta Moshi. Kwa pamoja tunasema hala 5. Thank you very much. Mko juu. Have a nice Friday. It's me Dominic Nyalifa, wakilisha EATV. Z.
Hapa ni taifa man. Nafanya yangu. Yaani ni kitaifa. Au Dar es Salaam ndani ya jiji kubwa.
Yagwa.
Pale taifa. Tunafanya yetu vijana. Ndio mie wamejazana sana. Warudishe kwao.
Wanatubana wenyeji East Africa ndo mpango. Waambie wabariki. Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.